Za leo.
Habari za leo nzuri, Mheshimiwa Haji.
Haya, mbona uko hapa Ubungo Kisiwani?
Nipo Ubungo Kisiwani leo ikiwa ni mahafali ya vijana wetu wa darasa la saba ambao sisi kama jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi tumepata mwaliko, mimi nikiwa kama mjumbe wa jumuiya ya wazazi baraza mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile ni mwanahabari wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Nimeambatana na katibu wa elimu, malezi na mazingira wa wilaya ya Ubungo Bi E. Medda, ambao sisi leo kama wageni tumekuja kuwasindikiza vijana wetu hawa ambao tunaamini wanafanya mahafali lakini wanajiandaa kuingia katika maisha mengine. Maisha hayo ambayo sisi kama jumuiya ya wazazi ambao ndio washauri wakubwa wa Chama cha Mapinduzi tunaosimamia malezi, mazingira, afya na elimu. Swala hili la elimu sisi tunakuja kuangalia hawa watu wanapoingia uraiani watapokelewaje. Kwa hiyo tumekuja hapa kuwasindikiza kama sehemu mojawapo ya kujenga mahusiano kati ya jumuiya pamoja na serikali pamoja na chama. Kwa hiyo uwepo wetu sisi hapa ni kuendeleza kukitangaza Chama cha Mapinduzi kinachosimamia ilani, lakini kazi za jumuiya tuendelee kuweka mahusiano kati ya chama, jumuiya pamoja na serikali, na ili watu wengi waweze kuelewa sisi tuna mchango gani katika jumuiya pamoja na katika jamii.
Ubungo yetu, Ubungo yetu, fahari yetu. Wazazi safi. Safi. Nimefurahi sana kuwaona wazazi, na mimi niwakaribishe
Ubungo. Ubungo yetu ni safi sana, Kibangu yetu iko salama kabisa. Mwenyekiti, ni kushukuru kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya katika mtaa huu wa Kibangu, pamoja na viongozi wote ambao wanaendesha mtaa huu wa Kibangu. Mimi jina langu ninaitwa E. Medda, ni katibu wa elimu, malezi na mazingira wa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo niko hapa, hii ni nafasi yangu kabisa, maana mimi ni mzazi na ni mlezi, na leo nimekuja kushuhudia watoto wetu wanavyoagana na wenzao. Ni watu wachache sana ndugu zanguni wenye moyo kama huu wa kushirikiana na serikali katika kutatua matatizo mbalimbali katika jamii yetu. Lakini mchungaji ameonyesha hilo na amezidi kumuunga mkono rais wetu pamoja na viongozi wenzake katika kuhakikisha kwamba suala la elimu Tanzania matatizo yake na changamoto zake zinatatulika. Tunashukuru sana Mchungaji Lusekelo. Nimesahau tu lile jina la chief, uniwie radhi. Baada ya kusema hayo, nina mambo mawili ningependa niongee, alafu nitazungumza lile nililomnong'oneza kiongozi wangu. Jambo la kwanza, hili ni kwa wazazi. Wapendwa wazazi wetu, tunashukuru mmewalea vizuri sana vijana hawa, na katika risala yao wameongea na kusema wenyewe walifundishwa nidhamu shuleni, maana yake na ninyi mkaendelea kuwafundisha. Ndio maana leo wamefika hapa watoto wetu. Naomba tuwapongeze kwa makofi mengi mengi.
Makofi mengi mengi kwa watoto wetu.
Sababu ya nidhamu mlioionyesha ndio maana mmefika hapo. Sasa wazazi, niwaombe hawa watoto, ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wote watapata nafasi ya kwenda sekondari. Madarasa yamejengwa, shule za sekondari zimeongezwa, elimu ni bure. Je, kuna la kukufanya mzazi mtoto huyu asiende shule? Hakuna. Basi niwaombe wazazi wangu, ningekuwa na uwezo ningepiga magoti pale kwenye jua. Hawa watoto jinsi walivyotoka hapa wamefundishwa vyema, basi wanaporudi huko majumbani tuendelee kuwalea vyema, na tunasisitiza malezi yaliyo mema. Mchungaji ameongea vizuri sana, wa kanisani waendelee kwenda kanisani na wale wa msikitini waendelee kwenda msikitini.
Kwa sababu tutayapanga yote, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndiyo namba moja. Na tunajua katika maeneo na mazingira yetu ya dini watoto wanafundishwa maadili mema. Kwa na ninyi wazazi niwaombe muendelee kuwafundisha maadili mema watakapokuwa nyumbani kipindi hichi wakisubiri matokeo yao. Watakapoenda shule waende wakiwa salama. Walimu wa kule watawapokea, wataendeleza kile chema ambacho wametoka nacho nyumbani. Hilo la wazazi. Watoto wetu, mmesema wenyewe mmefundishwa nidhamu shuleni na malezi bora. Hongereni sana walimu kwa kuwalea hawa watoto. Sasa naongea na ninyi, mnarudi nyumbani kusubiri matokeo. Ninaamini kabisa mtaendelea kujitunza vyema. Mnavyosema kujitunza, nadhani mnaelewa, si ndio watoto? Mtaendelea kujitunza vyema, ni imani yetu sisi wazazi na walimu, maana tumewalea vyema. Mmefika hapo mkiwa salama kwa neema za Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo mtaenda sekondari wote mkiwa salama. Na kama kuna yeyote yule ambaye mzazi wake atamzuia kwenda shule, mtoe taarifa, mrudi hapa shuleni, mtoe taarifa kwa walimu wenu. Mimi nimefaulu lakini imeshindikana. Sawa eh? Walimu wataleta taarifa, tutajua cha kufanya. Sawa watoto wetu? Ni hayo nilitaka kuwaambia, lakini pia nataka nitoe zawadi kwa watoto wale ambao watafaulu tatu bora kwa upande wa wavulana na kwa upande wa wasichana. Wenye ufaulu mzuri wa tatu upande wa wasichana, wazazi na walimu, natamka hapa mbele pia ya mwenyekiti wa shule, nitawashonea sare za shule full
Makofi mengi sana, makofi mengi sana kwa kweli.
kwa watoto watakaofaulu vizuri, wasichana watatu watakaoongoza. Zawadi yangu nitawashonea sare za shule mtakazochaguliwa.
Amina, amina, amina kwa kweli.
Na vile vile kwa upande wa watoto wa kiume wale watatu bora nitawashonea pia sare za shule watakazoenda.
Makofi mengi.
Ninaomba viongozi wangu, walimu, ninaomba mrekodi hili. Ninaomba mrekodi hili. Katibu wa elimu na malezi wa wilaya ya Ubungo atatoa sare za wanafunzi 6 katika makundi mawili, upande wa watoto wa kike na upande wa watoto wa kiume. Kwa hiyo wazazi, watoto hao mkishapata majibu mtakuja shuleni, walimu tutawasiliana nao na watoto hao watatengenezewa hizo uniform. Baada ya kusema hayo, niwashukuru uongozi wa shule, niwashukuru wazazi na wahitimu wetu wote, na naendelea kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu na afya njema ninyi pamoja na familia zenu. Wazazi hoye!